Bwire, KTN News, Kisumu.
Naam, na huku taifa likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku 16 za kukomesha dhuluma za kijinsia, visa hivi vimeendelea kuongezeka huku baadhi ya matukio yakikosa kuripotiwa. Katika eneo la Transmara, kaunti ya Narok, wasichana na wanawake wamehimizwa kujitokeza na kuzungumza kinagaubaga kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Linda, ambalo sio jina lake halisi, aliokolewa kwenye kidimbwi cha ukatili wa kijinsia.
Babangu alikuwa ananisumbua, sikuwa naishi na amani huko nyumbani. Alikuwa anataka kunirape.
Linda anaishi Transmara katika kaunti ya Narok baada ya kuvumilia ukatili na kunusurika kuozwa kwa nguvu.
Nilikuwa na miaka 13. Sasa alianza tu kuzidi hadi nikafika class 8. Kuna kansela mwenye alikuanga hapa hivi. Sasa tukaambiwa kila mtu aseme mashida zake, tukamuelezea.
Lakini Linda hayupo peke yake. Chantel si jina lake halisi, pia alifanyiwa ukatili wa kijinsia jirani aliyetaka kumfaidia.
Mzee mwingine hapo hivyo, bibi hakukuwa na mtu kwa boma, ni yeye peke yake. Alinishika kwa miguu, sasa mimi nikadhani anaendelea kuniongelesha, sikuwa najua nini inaendelea, but nilikuwa nalia namwambia unanifanyia nini. On the process akinichukua kwa bed, nilikuwa na fight naye, nilikuwa mdogo but nilikuwa najaribu, nilijua nini what happened, anaenda kunifanyia nini.
Lakini Linda na Chantel ni wachache tu kati ya wale tuliowahoji. Kituo cha afya cha Enosian kimepata kesi zaidi za uwaki.
We do come across such a cases, and there are very many, and mostly we do get from the small girls to even older women. We have around 10 to 15 cases.
Linda na Chantel wanaungana na wasichana wengine kwenye programu ya kuhamasisha uwaki. Hii ni programu inayoendeshwa na Kakenya Dreams.
At Kakenya, we have been doing sensitizations, community sensitization forums. We go out and meet with the community and sensitize them on the dangers of maybe FGM, teen pregnancies, early marriages.
Siku 16 za harakati kupinga ukatili wa kijinsia, kampeni ya kila mwaka ya kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake inaadhimishwa ulimwenguni na Kakenya kwa kushirikiana na jamii ili kuungana dhidi ya ukatili huu. Soka linaendelea katika uwanja wa shule ya upili wa vijana la Enosian, mashindano ambayo yanashirikisha vijana kuwashirikisha kile kitakachowatoa kwenye mahusiano ya kimapenzi huku wakipata mafunzo ya kukandamiza GBV.
Tuna focus na tournament. At most time tuna spend sana time mingi kufocus na fixtures ya leo, maybe ya kesho. So unapata boys wengi wetu wana turn up, pia tunakuja interact.
You find a girl has been impregnated and she has to remain at home to nurse the pregnancy until the time of giving birth. But you find the boy going on with his studies. So we always bring them on board. We talk to them, both the boys and the girls.
Kama eneo hili bado hatujapata masomo ya kutosha. In fact ya kwanza ile tumeona tu ikijaribu ni Enka Kenya Dreams Organization. Hiyo ndio so far tumeona hata shule ikifungwa, wanaita vijana wanaenda wanafunza hawa like 2 to 3 weeks.
Aidha, zahanati ya kuwahifadhi wale walioathirika ipo kwenye pilka pilka za kukamilika.
Most of the girls that have undergone through GBV and they don't feel comfortable of maybe visiting the health facility that we have in Enoosaen, will visit the health facility that we have. When you have someone who have undergone through GBV, they should not keep quiet. They should come out.
Kampeni ya kimataifa inaendelea hadi tarehe 10 Disemba, siku ya haki za binadamu. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, asante sana Daniel Kariuki. Naam, na unapotembea jijini na